Private school, fundisheni watoto wenu walio. Fundisheni watoto. Tafuteni walimu wenye sifa, wapo mtaani. Mna nafasi nzuri ya kuachana na mwalimu ambaye ana uwezo ukaweka mwingine. Wekeni watu wanaoweza kusimamia ufundishaji. Sifa zenu za kwamba shule hii ni nzuri lazima zitokane na ufaulu wa wanafunzi waliofundishwa. Maswala ya wizi wa mitihani acheni na utaratibu huu, mimi nawaambia. Shule zenu hizo mlizonazo mtafuga huko kuku. Acheni wizi wa mitihani shule za private. Kwenye swala hili tuko very serious. Nizungukeni zungukeni, kwa sababu mkishafanya udanganyifu na zunguka zunguka kutafuta viongozi wa kuwasaidia kuwatetea. Swala la kufungiwa, swala la kufutiwa haliwezi kuwa compromise wanapoelewa. Fundisheni watoto wenu. Tafuteni walimu wenye sifa wafundishe. Wacha kuiba mitihani. Hii ni aibu kubwa. Ni aibu kwa shule zenu, ni aibu kwa halmashauri zenu, ni aibu kwa mkoa. Lakini ni aibu pia kwa taifa. Mwaka jana kwenye eneo la mitihani shule za private ulikuwa mwaka wa shetani. Shule za private mpaka za vijijini wameiba mitihani. Mitihani imeibwa Ukerewe, imeibwa Sengerema, imeibwa Magu, imeibwa jiji la Mwanza. Everywhere. Mimi nawaelewa wazazi sana wanapolalamika. Nawaelewa. Naelewa. Wewe umemwambia nitafundisha mtoto wako, nipe shilingi milioni 2 au nipe shilingi milioni 3 nifundishe mtoto wako. Akakupa zile fedha. Na asipoleta unamfukuza mtoto wake. Umepewa fedha ufundishe mtoto. Wewe baada ya kutoa zile pesa unachukua mtoto wake, unakaa naye. Wala hutaki akae nyumbani kwako. Unakaa naye. Sema sasa tunamfundisha. Hata zile za day. Ikifika wakati wa mtihani bado miezi 4, mnachukua wale watoto, mnakaa nao, mnawafundisha. Kumbe mnawafundisha wizi. Hayo makubaliano na mzazi kwamba unipe hizi hela lakini mwisho wa siku nitaiba mtihani. Ndivyo mlivyokubaliana. Mimi nitapendekeza mara zote kufuta usajili kuanzia sasa mwaka 2025. Nitapendekeza mara zote tufute usajili wa hizo shule. Kufunga vituo wakati mwingine inaweza isiwe na maana sana. Hii kwamba tumefunga kituo cha mtihani, atahamisha watoto apeleke hapa. Kwa sababu hiyo inaleta ujanja ujanja wa maneno maneno, oh mimi wamenionea sijui nini. Na wengine wanasema anaiona anayetuonea mpaka tunafutiwa. Tukifuta usajili wa shule kadhaa, labda baada ya hapo tuangalie kwamba huu usumbufu mnaosababisha, kwa sababu mtu yeyote anayeiba mtihani anajua fika kwamba mtoto huyu hawezi kufaulu bila kusaidiwa. Miongoni mwa mikakati ambayo shule za private zinafanya, yani ambayo hawezi kuonyesha, lakini miongoni mwa kwenye mpango kazi wao na kwenye bajeti zao ni namna ya kuiba mtihani. Huu ndio mwaka jana ndio mwaka wa mwisho watu kuiba mtihani kwenye mkoa wa Mwanza. Ujumbe huu wafikie pia walimu. Hatutakubali kama mkoa, msimamizi umepelekwa shuleni kwenye kituo cha mtihani ukasimamie, baada ya kufundishwa, baada ya kuapishwa, ukaelekezwa namna ya kufanya na haufanyi. Baadaye inabidika chumba kile kile ulichosimamia watu wametazamiana, unasema mimi sikuona, utaondoka kwenye utumishi.